Ni kama una search ukidhani labda ni level 1, kumbe wako level 5, unaona?
Kwa hiyo
Sasa sisi tukidhani labda ni baba mtoto labda ameiba tu watoto ndio labda juu ya hasira, labda kumbe ni biashara, unaona? Sasa mama hata labda aanze na watoto wake aone kama hiyo market anafanya itakuwa real, alafu sasa ndio aongezee wengi, unaona?
wengine.
So lakini chini na serikali imeingilia kati.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida mazee. Oh, make sure umesubscribe, nawapenda sana. Make sure umesubscribe kama umekuja kwa hii channel mazee. Tumefika 70 ngapi? Ramonike, tuko ngapi?
75.
75, 75, 74.9.
74.
Hiyo ni 75 tayari. Ah, tuharakishe tufike 100K. Mtu wangu. Nini? Kabla tuendelee, luku ni safi. Hii ni ukiona nimevaa saa, kumbuka mtu kijana anaitwa Gati Boy. Gati Boy ni nani? Gati Boy ni kijana wangu mnoma sana kutoka Mombasani. Kijana mzuri, kijana ambaye anajua kutengeneza style ya nywele. Unaona mwenye amenitengeneza style ya nywele kabisa ni Gati Boy. Amenitengeneza free of charge kabisa, halafu akanipea saa ya bure. Zawadi. Mimi sijanunua hii saa. Ukiona nimevaa hii saa, sijanunua. Kama sijanunua, mbona wewe pia usubscribe halafu ndio tusonge mbele pamoja. Sasa iko hivi. Ramonike, enda kwa YouTube yake uweze kusubscribe. Alafu mnajua story tunao, tuko na kesi mbili saa hii. Najua pia uko na shida huko, Aleko atakusaidia. We deal na Aleko tu atakusaidia. Aleko ni kijana mzuri, kijana ambaye ako na roho safi, roho nzuri, yani mja Mungu. Yeah, Aleko ni mja Mungu sana, ni ako na roho nzuri ya kusaidia. Kuna hii story tulikuwa tumeenda, Aleko ndio. Kwani hawajakuja na mtoto? Aleko mtu yangu, Aleko yani luku ni safi. Aleko amevaa suti leo. Hebu mulika Aleko vizuri. Aleko amevaa suti. Naona anatembea, madam ako na hasira. Madam wameenda hawajakuja na mtoto.
Mtu wangu
Mtu wangu umevaa suti.
rada vipi?
Naona umevaa suti kabisa. Naona Joyce amekasirika kweli kweli. Aje?
Fresh fresh.
Joyce Kariuki, mambo.
Mm? Poa.
Mtoto ako wapi? Mimi nadhani nimeenda kuchukua mtoto hii.
Nikusalimia hata kama tumekuja pamoja.
Mtoto amefika wapi?
Lazima tu mtoi.
Si mmeenda na kijana kuchukua mtoto ama kijana ameepa nini?
Kile tumepata huko wewe tulifanya makosa kuanika. Makosa sana.
Eti?
Tulifanya makosa kuanika.
Kuanika ni nguo? Kuanika nini?
Kuanika historia ya watoto kwa mtandao.
Hebu kuja, haya, hebu kuja, hebu kaa. Simkuje mkae tu hapa. Acha tukae leo, sitaki kusimama. Leo sisikii kusimama, eh? Eh? Unasema nini? Leko.
Fanya makosa, makosa.
Wewe umesema tukae hapa.
Leo tukae tu hapa chini.
Fanya makosa sana, makosa makubwa.
Madam kaa hapa.
Na Aleko pia hapa.
Aleko akae side nyingine, ukae karibu na sound yangu hapa. Kaa tu pole pole. Kitu ni safi lakini ama utachafuka.
Ah, sitachafuka.
Mambo. Kwani kumeendaje?
Mimi hata sioni, aiwe. Sijui sasa vile tutafanya, sijaona dalili yoyote huko.
Ndio nasema tulifanya makosa kuanika. Juu nimeambiwa mtoto jana, watoto jana walikuwa.
Kuanika nini? Waje?
Lakini tumeenda leo.
Kwa hivyo picha ile picha muonyesha picha, kuna picha ni ile picha nikwambie ya mtoto wako.
Picha tulikuwa nazo, tukaonyeshana vizuri, hata kuna mwenye amebaki nazo, kuna mwenye amebaki nayo. Wakaprove kabisa mtoto alikuwa hapo, lakini asubuhi mtoto hayuko. Hadi imebidi tumepitia police station. Unaweza muonyesha nini?
Lakini daktari si alisema after 5 days mtapata alisema 5 days kuna nini?
Umebeba? Alisema after 5 days watoto watapatikana.
Leo ni siku ngapi?
Ni kama ya tatu.
Leo ni ya tatu. Sasa mbona unanishtua? Hebu ni shika hivi, hebu nipige simu, nishikie hivi.
Mpaka hadi sina nguvu yani. Nasema tulifanya makosa sana.
Nishikie hapo simu Aleko. Acha nipige simu hapa ni.
Kwani
Sasa unajua hakuna venye tungefanya, unajua sasa.
yule boys alikuwa anaitwa nani? Nimpigie yule boys alisema nini?
Hata.
Nishikia lego, nishike hivi, mushika simu wewe, nafaa ushike simu sasa. Juu wewe ndo tunasaidia madam hawezi shika simu. Hebu ni Arthur. Si alisema kuna watoto wako sehemu ama alikuwa anaroboka tu ama dawa za.
Si alitu direct vizuri, tumeenda mpaka hapo tukaonyeshana picha, wakasema wakaonyesha watoto walikuwa hapa jana. Wakajaribu kuwatafuta kwenye wengine wenye wanacheza hapa wapatikani.
Na wamesafirishwa wote, si wa, ni kama wetu walikuwa hapa. Si ndio?
Sasa kumaanisha tunafanya makosa kuandika story ama tufanye ama ni shida ni nini kweli?
Lakini unajua sijui ama tuende chini ya maji. Sijui sasa hata tutafanya aje. Ama tuende chini ya maji.
Unajua hadi mimi nimeshtuka yani. We, watoto wawili wote.
Na vile na alafu si umesikia tu walikuwa saba. Umesikia?
Walikuwa saba, wote wamesafirishwa. Wote hawako.
Umesikia walikuwa saba.
Lakini unajua kitu inafurahia ni kwamba at least kesi imefika kwa polisi. At least tumepitia hapo, tukachukua, tukaandikisha report. Sasa saa hizi sio sisi pekee tunatafuta. Sio sisi pekee tunatafuta.
Unajua niko na huzuni kwa sababu hao watoto wangu unajua wanasoma, wanapotea, wanapotelewa na
Ulisema huyo boys alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani huyo boys?
Mwenye alitupeleka Arthur.
masomo.
Ah, acha hebu nimpigie. Sasa shida
Unajua alitudirect tu, alikataa kutupeleka.
Mbona mnanishtua?
Imagine wamepoteza masomo hii nini hii term. Hii term.
Unajua
Arthur, anaitwa Arthur.
Arthur.
Yes, naongea na nani?
Ni nani Aleko huyu, Aleko huyu nani? Yule mwenye alikushika, yule mwenye ulibia simu.
Hello.
Yule rafiki ya mwenye ulibia simu juzi ukarudisha.
Akili mwenye niliibia simu. Sasa unasema aje?
Sasa hao watoto si mbona umewapeleka watoto kwani wameenda wapi?
Simu nilirudisha tena, watoto unataka?
Sasa ulisema watoto wako na mmeenda aje? Mmeenda eti hakuna watoto wameenda wapi?
Hao watoto mahali walikuwa wamehamishwa wako.
Wamehamishwa kwenda wapi?
Mimi sijui.
Mnasikia? Unajua tunakurekodi hapa.
Hii haina shida, mko shughuli yenu. Nyinyi niendeleeni kurekodi. Lakini kenye iko au watoto hawako mahali walikuwa, hata mimi sijui wameenda wapi.
So bro, ni wewe ndio uliwapeleka ama ni nani alipeleka? Si tuambie kitu once and for all, at least tumalize kesi mara moja. Sasa nani aliwapeleka na aliwapeleka wapi?
Sasa mimi umejua mimi niliambiwa niwaweke hapo, na venye niliwapeleka hapo sijui mahali wako.
Bro, mbona unaongea ukijivuruta kama konokono bana? Si uongee kitu usikike na unaongea kitu straightforward, watoto walipelekwa wapi? Sasa ukiongea ukijivuruta hivyo ndio utatusaidia na nini?
Ndio nawaambia mimi sijui mahali wako.
Na nikuulize kitu kingine hivi?
Kitu kingine ndio gani?
Baba watoto mlijuana aje na yeye? Baba watoto mlijuana aje na yeye?
Ati baba yao. Mimi nilipewa watoto lakini sijui hata baba yao anaitwa nani.
Wewe alikupea tu watoto upeleke sehemu.
Mimi nilipewa watoto nipeleke sehemu.
Kitakuramba, kitakuramba, kitakuramba round 2. Kama utatuambia ukweli bro.
Sasa ukweli gani tena mnataka? Na mimi nimewaambia. Unajua mimi mambo yenu siku hizi sitaki.
Hebu ongea na yeye.
Sasa mimi nitaongea na yeye nimwambie nini? Kusema tu ukweli.
Muulize watoto wako. Unajua watoto ni wako. Aleko basi.
Anaitwa nani?
Arthur.
Kata tu simu sasa ndio hata mimi nisaidie.
Ah,
Huyu.
Unaona sasa hapo ikifika hapo. Ikifika hapo sasa ndio inabidi tunatumia plan B. Plan B juu sasa.
Plan B tu. Si ndio? Plan B tu ukoe.
Although okay, chenye inanifurahisha ni kwamba tumepita kwa polisi na si ya watoto peke yao, ni kama ni biashara. Juu wameniambia imekuwa watoto saba na wote saba, juu tumeulizia majirani, majirani wakasema watoto wanaingianga kwa hii gate. Majirani ndo tumepatana kwanza, tunatafuta watoto kama hivi, watoto wanaingia kwa hii gate, watokanga pata wamechezanga hapa. Na wamekuwa saba na wamesema wote saba sasa hawaonekani.
Kuanzia jana jioni hawaonekani kabisa, hawaonekani. So tumefanya, tumeenda paka police station hapo ni karibu tu na tulipita TV nyuma. Kaenda hapo tukasema kuna watoto tunatafuta. Although hiyo picha huyo jirani next hivi mlango opposite ndiye alibaki na hiyo picha juu pia ni nyumba kumi. Sasa ndiye amebaki na picha akasema hii ndiye anaendelea kushughulika na tutaendelea communicate naye kabisa. Hivyo ndiye amesema.
Sasa umempea picha zote?
Tumemwachia. Tumemwachia. Juu ni mzee wa nyumba kumi. Sasa amesema ndio atatusaidia na hata yeye tuenda naye paka kwa polisi. Tukaandikisha hapo, sijui kama umekuja na karatasi.
Unajua sasa ni vinye tulifika polisi, askari wakasema tusirekodi video.
Ziko hapa.
Sasa unajua nini hivyo? I wish tungerekodi.
Huko huwezi.
Mbona walitukataza video? Unajua walitukataza video.
Ah, tunaelewa juu sasa unajua ni serikali, huwezi pingana na serikali. Huwezi pingana. Huwezi.
Huwezi kupiga hata picha huwezi.
Kwa police station huwezi. Huwezi.
Unajua mimi nilikuwa nataka
Kuna section zenye huwezi piga hata selfie unashikwa.
Juu unajua sasa nilikuwa nataka at least watu wenye wana watch waone evidence kuwa tunaendelea kusaidia. Unajua watu wanapenda kamera, wanapenda kuona vitu zingine zikionekana. So unajua hivyo.
Okay, kwa situations kwa mahali pengine penye itakuwa kamera inaweza fanya, tutakuwa tunachukua, but polisi yeye alikataa. Alikataa kabisa.
Lakini vile nilikuwa nimeanza kufurahi juzi.
Wewe ulifurahi tu, shida unafurahi na hujajua.
Unajua chini imenifurahisha ni kwamba mzee mwenyewe wa kijiji na anaishi opposite na hiyo gate ametuambia hao watoto wamekuwa na the most amazing thing ni like the most ile kitu inashangaza ni si tunatafuta watoto wawili but walikuwa saba au watano, wengine hawaonekani. So it's something sasa unajua sasa tuelewi, unajua mpaka ni kama there is something cooking, yani it's something more than what we are. Unajua ni kama una search ukidhani labda ni level 1 kumbe wako level 5, unaona?
Kwa hiyo
Sasa sisi tukidhani labda ni baba mtoto labda ameiba tu watoto ndio labda juu ya hasira, labda kumbe ni biashara, unaona? Sasa mama hata labda aanze na watoto wake aone kama hiyo market anafanya itakuwa real, alafu sasa ndio aongezee wengi, unaona?
wengine.
So lakini chini na serikali imeingilia kati na amesema atatupigia simu.
Lakini sasa unajua siku hizi nasikianga serikali haisaidii. Kama huna pesa na hata kama
Lakini mzee wa nyumba kumi amesema atafuatilia kila kitu. Mzee hata saa hizi naweza mpigia akaprove. Amesema kila step atakuwa anafanya, atakuwa anatupigia na tuwasilisha.
Na kuna huyu mtu alinipigia wanasema anataka kumkuombea. Kuna mtu alinipigia anataka kukuombea. Eti nataka niongee huyu mama watoto wake nimeota kwa ndoto. Ni
Alikupigia? Akasemaje?
eti anataka nimpe namba. Mimi sikumpa namba yako, anataka kuombea.
Wewe kama unataka kuombea unaenda tuombe, kwa sababu mimi chenye naamini kwamba watu uende njia ya underground, uende njia ya background, uende njia ya middle ground, as long as hiyo njia itakufikisha mahali unaenda, mimi sioni kama niko ubaya. Hata kama ni maombi itafanya upate watoto, mimi sipingi. Ama mimi nimepinga.
Hata mimi naweza taka.
Uombewe.
Mi bora nilisema ile shimo yoyote.
Lakini kumbuka hivi, daktari wa Aleko alisema nini?
But then kuna watu watakuja kujifanya wanakuombea. But then unakumbuka siku tukienda?
Unakumbuka daktari wa Aleko venye alikwambia? Kuna watu watajifanya mapasta wakuja kukuombea na wote hutaona watoto wako.
Lakini si tunaweza jaribu tu. Si pia kujaribu ni poa.
Lakini sasa unajua sasa huyo daktari wangu anakuanga na mtu wa masharti. Akikupea sharti hivi uruke, my friend, hata uenda wapi? Maharibu. Unaanza step 1. Sasa kama alituonya, juu hata kama si Johnson singekumbuka.
Lakini si alikuwa amesema
Kama amesema sasa huko usikanyage.
Alikuonya usi nini?
Ukikanyaga sawa atasacrificewa vizuri. Sikutawapata utapata kichwa, miguu kando.
so tusiende
Lakini alizuia. Alizuia ndio maana unaona
Kuzuia si kuzuia, lakini masharti bali lazima ufuate baba. Masharti mimi nimekuwa huko. Mimi kuna masharti nishaipewa nikaruka my friend, ile chini nilipitia.
nakumbuka alisema hata kama
That's why mimi nasemanga mtu kama anataka kusaidiwa akienda huko aambiwe masharti, akiruke imuruke, mimi I don't care kwa sababu mimi mwenyewe nishajionea.
alisema kama naweza kumbuka alisema kuna nitakutana na mapastors lakini hawatakuwa wa ukweli, watakuwa wa uongo. Ama
Na sasa basi labda tuchunguze kama hawa wenye wanakuja ni ukweli, tupate kama tujue kama wako na ministry, wako na kanisa yao ni wa ukweli ama, lakini mtu asikuje tu hivi hivi tu anasema nataka kukuombea, you never know.
sasa si uko na namba yake?
Siku save namba lakini nikiangalia naweza iona ilikuwa saa 9. Ilikuwa saa 9.
Mi nafanya tu yani chochote kusudi nipate hao watoto.
Yani mashida yani.
Imagine wanapoteza shule. Mahali wako hata sijui kwa wanakula, sijui wanalala vipi, sijui ni nini nawatendekea.
Lakini nauma, so sad.
Hata mimi mwenyewe nilikosea hata na haikufurahi.
Sasa nilikuwa nafurahi na bado hata sijawaona.
Fanya aje?
Lakini chenye naaminia dokta atakusaidia.
Mm.
Yule dokta.
Mm.
Fanya aje? Fanya.
Unajua nini, kuna ile maji nilikuwa nayo ya nilikuwa nimechukua kwa Pastor Ezekiel.
Mm.
Watu waliniomba nikawasaidia tu, niliwapea watu walikuwa
Eh.
Na ulibakisha?
wananiomba. Sina, itabidi tena nirudi Mombasa. Itabidi sasa nipange sasa niende ndege tena mimi nina
Huwezi tumana, si unaweza chukulia hapa town?
shida sasa.
Mm.
Mimi lazima nifike huko nielezee vizuri, unaona?
Mhm.
Oh.
Ndio maana tulikuwa kama mtamwonyesha hiyo video nilikuwa namwagia Lola tu anaanguka chini, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Ukuwe na imani,
Lakini
Mm.
ukitumia hiyo maji unakuwa na imani, si tunatumia tu maji tu.
Eh. Mhm.
Lakini ulikuwa umeniahidi ukirudi next time tutaenda juu unajua naendanga na ndege na mimi sijaipanda ndege.
Ni
Unataka upande ndege?
Ah, wallahi naweza furahi sana yani.
Ushuke. Sawa.
Sasa sijui tutafuata mikakati gani?
Sasa fanya aje?
Mm.
We fanya hii. Kwanza kati kamera. Kati hiyo kamera tu nini? Watu subscribe kabisa, acha tupange. Make sure umesubscribe Johncena Silver. Alafu subscribe kwa Leko Boxer mtu yangu. Madam nani? Madam Rose pia Aleka anashughulikia. Sasa hii issue imekuja nzito. Tunajua watoto na pesa, pesa kwanza, baadaye vitu za Madam Rose unajua. Sasa hii tushughulikie huyu kabisa. Unajua watu uhai ni kitu ya maana sana. Watoto, imagine upoteze watoto na upoteze pesa. Kitu ya maana ni gani? Ni pesa ama watoto? Watoto ni ya maana sana, si ndio?
Kabisa.
Hata Aleko alisema tukushughulikie kwanza. Unajua?
Shughuli za watoto ni muhimu.
Ni muhimu, pesa zinatafutwa.
Kwa sababu shamba iko tu hapo hapo.
Pesa zitatafutwa.
Haiko hapo hapo.
Mahali iko
Hata kama ikikosa bado atachukua, atanunua ingine, atabarikiwa.
ama ataonyeshwa mahali pengine ama apatiwe ikiwa pesa.
Lakini hiyo nayo lazima Lola hawezi achwa hivyo.
Mm.
Lazima atafinywa.
Mm.
Aleko
Lola kitu yenye niko nampikia it will shake the whole world. Na hiyo sisemi, unajua watu wamesema nisiseme chenye namfanyia.
acha kusema, hata ndo maana na hata historia tunapanga sasa ya watoto, nataka kata kamera kwanza, subscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Nyuma ya kamera anaitwa mtu Mbadi, enda kwa YouTube yake usubscribe, Lamonike TV. Alafu The Silver Family. Hata kama ni niko na The Silver Family hapo, enda msubscribe. Kawaida yetu nomo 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 is nomo. Thank you so much. Sasa unaona watu hii.